Seneta huyo alikamatwa asubuhi Jumapili katika hoteli moja mjini Eldoret na kupelekwa kwenye makao makuu ya polisi la Kaptembwo eneo la Nakuru na baadaye akasafirishwa hadi makao makuu ya upelelezi DCI jijini Nairobi.
That the direction given to Inspector General by the DPP is that they need to investigate the matter and forward the file to him. So I think part of what we are going to do is the process of investigation, because I don't think they can carry any investigations without first recording a statement. And I hope they will be genuine enough in disclosing the actual thing that we are going to do, because what they are telling me is that we are going to Nakuru Police Headquarters to record a statement.
Seneta huyo akijiondolea lawama alisema kwamba maneno yake yalinukuliwa vibaya na kwamba hakuwa na nia yoyote ya kuleta vurugu.
To the extent that it may have been, I may have been misquoted or been misunderstood, but anybody that really understands that that was a UDA rally, and what I meant was that those people that are not followers of UDA should be rejected by the Uasin Gishu voters. That was what I meant. I am not a warlord. I am not a warmonger. I'm peace-loving and I preach peace. I have no record for preaching violence.
Linturi pia anatarajiwa kujiwasilisha mbele ya Tume ya Uwiano na Utengamano wa Taifa Jumatano tarehe 12 kujibu maswali kuhusu matamshi hayo. Baadhi ya viongozi wakijitokeza wazi na kukashifu matamshi yale, walisema kwamba hakuna nafasi ya wanasiasa ya kuwatenganisha Wakenya na kuleta vurugu nchini.
Challenge to you because I've been thinking about it myself. I've been praying about it. Maybe think of Kiambaa Church renamed and nations, the whole country getting together. If there's going to be true forgiveness and repentance. Because I'm seeing war drums again. That's why this talk about Madoadoa reminds people of Kiambaa Church. Mama na mtoto wanatupwa kwa moto. That is not the country we really want to lead.
Kukamatwa kwa Linturi kunajiri baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuagiza idara ya upelelezi kufanya upelelezi zaidi na kuwasilisha matokeo ya upelelezi huo tarehe 14 mwezi huu. Dennis Mwendwa, Undugu TV.